Jioni ya leo.
Kifua unacho eh? Kama si tu kifua una kaba, maana kuna watu kaba hawana eh? Na ukimwambia siri yako baadaye akiitoa sasa, mwenzangu wewe mwenyewe siri yako mwenyewe umeshindwa kukaa nayo, mimi ndo nitaweza? Mimi mwenyewe nimeshindwa kukaa nayo. Afanyaje sasa? Kashayafikisha huko. Lady Jaydee anasema siri yangu, nataka nikuambie siri yangu. Hapa kila mtu ana siri yake. Mpoki ana siri yake. Roman Shirima ana siri yake, Oscar ana siri yake, Dina Marios ana siri yake. Wewe msikilizaji una siri yako, na leo tuizungumze hapa muda huu katika Kata Kiu tarehe ya 20 mwezi wa 9 2022. Hivi siri ukishaisema ni siri tena?
Inakuwa imeshapoteza maana ya kuwa siri. Kwa hiyo tuzungumze vitu ambavyo sio siri. Namsikiliza humu Lady Jaydee. Dina, umewahi kulia kwenye mapenzi, mahusiano ya mapenzi?
Kuna raha inaweza kukuuliza, kwa hiyo unaongelea ipi?
Nataka karaha.
Karaha. We, ashanikutaga sana tu mbona.
Ushawahi kupigwa na kitu kizito yani?
Sana. Nshalia.
Eh? Kwenye raha?
Hata raha.
Eh? Ah, basi tuko vizuri.
Raha nazo kuna mahali zikifika unalia bila sababu. Raha zimezidi.
Yanabubujika tu machozi.
Raha zimezidi.
Wacha we.
Mimi nishapigwa. Ai, wewe unataka kuniambia sisi wote hapa kuna mahali kuna mtu ashapigwa na kitu kizito, mapenzi, kulia ulii ila moyo unalia wenyewe, machozi hayatoki.
Mimi zamani sana hizo, wakati niko sekondari, kabla sijawa King Kong. Nilikuwa sekondari.
Ila mimi nahisi Oscar uliwahi kuumizwa sana
Wakati niko sekondari.
kiasi kwamba umekuwa hivyo ulivyo. Hivyo ulivyo ni matokeo.
Wakati sijawa King Kong, kabla sijawa master, niko kabwana mdogo tu hivi sekondari. Ndio niliwahi kuguswa guswa na hivyo vitu yani.
Eti Roma ni vipi?
Mambo ni mengi unajua eh? Matukio ni mengi sana, lakini kwa haraka haraka unapopigwa na kitu kizito ni kama vile inakupa ukomavu.
Ndio.
Kama binadamu ilivyo, kuna stage mwanaume unabalee alafu unakuja unakuwa mtu mzima. Kwa hiyo unapokutana na hii misukosuko ya mahusiano ndivyo hivyo inavyokupa ukomavu ama uzoefu.
Kwa ulimpendaga mtoto wa mtu eh?
Naam, ipo hiyo.
Ikawaje?
Ndio mbona kaniweke hapa. Hapa sio alafu kama vile nitampa bicho huko alipo ataona kumbe mpaka kanikumbuka.
Asi kidogo kidogo tu. Kwa hiyo ukiisema atajijua, ndio wewe usichotaka.
Naam, atajijua.
Lakini yupo mtu
Yupo, alafu yupo mpaka sasa hivi na alinipa sana tabu. Sema dunia ni duara, tutakutana tena. Unajua kuna wale watu ambao unatamani Mungu akupe vitu vya haraka kwa spidi ili tu wawepo bado, yani washuhudie.
ili washuhudie.
Washuhudie yale maendeleo yako jinsi yalivyotokea bila wao.
Wewe una tofauti na yule alokutana na ex wake Kakonda eh?
Mimi sema simwombei mabaya. Mimi natamani aone kwamba yeye kutokuwepo kwake namna kulivyobadilisha maisha yangu.
Lakini kuna watu wanapata bahati ya kuwa single halafu wanaichezea. Yaani kuna muda unapata bahati ya kuwa single halafu unaichezea, matokeo yake ndio utakuja kupigwa na kitu kizito yani.
Tena maana inabidi utulie, uanze uangalie angalie maisha yanaendaje.
Ujipange vizuri yani.
Mpoki vipi mwenzetu?
Kama alivyosema Roman, hivi vitu lazima upitie na vikukute. Mimi pia vilinikuta, kuna mtu alinipeleka mpaka jando. Nilivyoenda tu jando, nilivyopona kaniacha. Nikamwambia sasa ungeniacha tu.
Hilo jando kwa mtu mzima.
Mimi nimenani mtu mzima, niko form 2. Akaniambia kama uko hivyo hatuwezi kuwa wapenzi, nenda jando. Nikaenda. Nilivyoenda akaniacha. Sasa nikamwambia sasa uliniambia nini niende?
Au labda unaona kuna mabadiliko kabla na baada.
Kabla yani, kabla ya chochote yani.
Yaani ushaanza form 2.
No. Yani hujanielewa. Nilienda hiyo form 2. Akasema twende twende. Kwa hiyo nitegemea hadi form 4 tungekuwa tayari, lakini nilivyotoka tu jando kaniacha. Na kisa tu kusikiza maneno ya watu.
Bora ulivyoachwa tu.
Jioni ya leo.
Haya, patrol yetu tuanza na mambo ni mengi sana jamani. Mambo ni mengi yanayoendelea hapa nchini kwetu, lakini kubwa ni hili la waziri wa fedha kufuta tozo.
Ndio.
Tozo zipi zilizofutwa? Tunaanza lini kuona sasa kwamba tozo zimefutwa?
Tunaanza Oktoba mosi. Leo bwana waziri wa fedha na mipango,
Tozo zenyewe zilizofutwa ni zipi?
Dr. Mwigulu Nchemba
Zina mashiko?
Ngoja tuanze kuangazia ambazo zimefutwa, alafu tujiulize hapa jamani kwamba zina mashiko.
Aya, sawa.
Uzuri tuko na mwalimu hapa Kwa hiyo atatusaidia.
Yebo.
Sasa bwana, kama unakumbuka hivi karibuni Mheshimiwa Waziri wa Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha na mipango, alikiri kwamba kweli kuna makosa ambayo yalikuwa yamefanyika wakati wa uanzishaji wa tozo hizi ambazo tumeziona hivi karibuni. Kumekuwa kuna, yes, mimi natumia neno mfumuko wa tozo maana zimekuwa nyingi sana, zimekuja kwa wakati mfupi, karibia kila sehemu, mpaka tukazungumza masuala ya double taxation, kutoza tozo mara zaidi ya mara moja kwenye chanzo kimoja cha fedha.
Tozo mbalimbali.
Sasa hatimaye leo marekebisho yamefanyika na moja ya tozo ambazo zimeondolewa ama zimefutwa ni pamoja na kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki kwenda mitandao ya simu kwa pande zote, lakini pia kufuta tozo za kuhamisha fedha ndani ya benki moja kwa pande zote, kama unatoka kwenye akaunti moja na kwenda kwenye akaunti nyingine. Lakini pia amefanya marekebisho mengine ya kufuta tozo za kuhamisha fedha kutoka benki moja kwenda benki nyingine.
Okay.
Kwa hiyo utaona nafikiri wameangalia zaidi kwenye hii issue ya double taxation ambayo tulikuwa tunazungumzia, tumekuwa tukipigia kelele hata sisi hapa jioni ya leo kwamba tu sawa
Yaani ile hela inapoanzia mpaka ifike, jamani, imedonyolewa kaa kuku wanapodonyoa mtama.
ila makato mengi na msingi wa tozo unajua isimuumize mwananchi.
Kabisa. Na katika hili Roman, nadhani serikali inapaswa kupongezwa kwa sababu kuna namna ambavyo imeleta unafuu. Tumezungumza tozo zimekuwa nyingi kwenye chanzo kile kile kimoja kama ambavyo umezungumza, na kwa kuondoa hii tozo ya transfer kuna namna ambavyo unafuu upo. Ingawa sisi kama wananchi tunaweza tukaendelea pia kuendelea kuishauri serikali. Tozo kubwa ipo zaidi kwenye kutoa kuliko hata kwenye kutransfer. So kilichofanyika, kuna nafuu A imepatikana, wala tuwezi kukataa, kuna nafuu ipo kwenye kutransfer hii pesa, lakini shida kubwa zaidi iko kwenye kuitoa. Yaani ukiweka kwenye simu hapa kwenda kuitoa, wewe kufanya kutransfer kutoka eneo moja kwenda lingine, serikali imesaidia hapo, lakini bado kwenye kuitoa, na hasa huku kwenye simu.
Hiyo ni benki sasa. Huko kwenye simu bado.
Na kwa wenzetu Kenya, unajua kwa mfano huu ambao Oscar umetoa, ukiangalia kwa mfano Kenya, serikali ilikubali kabisa, yani ilikaa na wafanyabiashara wakakubaliana kwa sababu waliona kabisa kwamba kuna miamala mingi inapita kupitia simu. Na wakakubaliana kwamba bwana, huku tupunguze tozo ili tuweze kuboost. Matokeo yake leo hii ukiona Kenya, ni nadhani ni miongoni mwa nchi ambazo zinafanya mobile money transfer kwa wingi na kwa ukubwa, na serikali inapata fedha nyingi kule, pengine kushinda hata katika njia hizi za kawaida za biashara. Sijui kama naeleweka vizuri.
Na wanapush sana.
Na mimi siku zote hapa nimekuwa nikisema watu hawakatai tozo Dina, ila ni namna, yes, hizi tozo zinavyokuja.
Ni namna.
Nafikiri serikali ingeangalia zaidi kwenye njia mbadala. Zipo namna nyingi ambazo tunaweza tukawekeza huko na tukapata tozo ambazo zinaweza zikanufaisha serikali bila mwananchi wa kawaida kuumia. Nimemsikia leo
Ingawa hapa ni pazuri kwamba at least wananchi wamepiga kelele, serikali imesikiliza.
Na mimi napenda vifanyike vitu hivi kwa wingi ili Mtanzania wa kawaida kabisa
Tuendelee kuitazama vizuri tozo. Jinsi gani tunapunguza makali.
yes, asiyaone haya makali.
Yasiume yani, yasiume.
Nimependa kitu kimoja leo alikuwa anasema kwa sababu ya hizi tozo zimepungua pia wajaribu kubana matumizi. Tushawahi kuzungumza hapa swala la serikali kubana matumizi, na nimeona Waziri Mwigulu Nchemba ameelekeza kwenye swala la ziara kwamba
Yes.
Misafara.
misafara ipungue. Unajua hizi ziara zinapokuja zinakuja na mambo mengi, mafuta, posho za hapa na pale, idadi ya watu wanaokwenda ni wengi. Kwa hiyo ukipunguza misafara, ukipunguza hizi ziara ambazo hazina msingi, watu wakae maofisini. Kama ni dasa inahitajika, atoke dasi na ile timu ya wataalamu peke yake, kuliko kuwa kuna
Italeta unafuu.
Matumizi yapungue.
magari mengi, misafara mingi, alafu anayeumia zaidi ni mwananchi wa kawaida.
Jioni ya leo.
Mzee wa Kaliua, VAR yetu ndio hii hapa jioni ya leo.
Ndio.
Habari kuu naiona imetaradadi kweli kweli leo ni Ali Mayai Tembele kuteuliwa kuwa kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo.
Yes.
Lakini huyu si ndio yule yule alionekana hafai pale kwenye kuwania urais wa TFF?
Ndio huyo huyo.
Hivi alikatwa eh?
Kwa mujibu wa mwenyekiti ambaye alikuwa anasimamia uchaguzi wa TFF, alishindwa kufikia vigezo ambavyo vilikuwa vinatakiwa vya mtu kugombea urais.
Na vigezo vilitajwa au ndo vigezo?
Vigezo vilitajwa. Kulikuwa kuna mtihani mzito wa kupata wadhamini, watu ambao wanakuendorse kwenda kugombea huo urais. Kulikuwa kuna wajanja wengi wa mjini walikuta wameshachukua endorsement zote. Kwa hiyo ukienda mikoani hakuna kitu ambacho unakipata.
Okay.
Na Dina, mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao umejitengenezea wenyewe dunia ya kwake. Una mifumo ya kwake mingi ni ya kihuni na kiselasela sana, ambayo watu wengi waadilifu na watu wenye weledi kwa kiasi kikubwa sana huwa wanakuwa kisiki. Wako watu wengi sana huwa wanatamani kwenda kuongoza mpira wetu, sio kwenye shirikisho tu, hata kwenye vilabu vyetu. Lakini wanarudi nyuma kwa sababu ya mifumo ile ya kisela na uhuni ambao umesetiwa pale, huwezi kutoboa. Kwa hiyo hivyo ndio moja kati ya vitu ambavyo vilimfanya Ali Mayai akose nafasi kwa mara ya pili. Mara ya kwanza aliqualify akaenda kugombea. Mara ya pili ameattempt, Hana vigezo.
hana vigezo. Havijatosha.
Yes, lakini kwa sababu serikali haiendeshi mambo yake kihuni na kisela, ni mifumo ambayo imenyooka inafuata weledi, wamempa nafasi Ali Mayai.
Nataka kuitambua hii nafasi ipoje.
Hii nafasi ni mkurugenzi wa michezo. Kwenye wizara zote huo kunakuwa kuna katibu mkuu na kuna wakurugenzi wa kila idara. Kwa mfano, nature ya wizara yetu ya sanaa, utamaduni na michezo, maana yake kuna kurugenzi nao deal na maendeleo ya michezo. Kwa hiyo watu ambao wanatunga sera, watu ambao wanaenda kusimamia, watu ambao wanamwandalia mipango waziri, kwa sababu waziri si lazima awe mtaalamu. Kwa hiyo behind yeye kunatakiwa kuna wataalamu. Ndio watu kama huyu Ali Mayai.
Okay.
Kwa hiyo huyu amewekwa nyuma, tunatarajia kwenda kuona sera mpya za michezo zikienda kuwa introduced, ambazo zinaakisi dunia tulionayo kwa sasa.
Okay.
Na mipango yote ya kwenda kusimamia maendeleo ya michezo yote nchini. Kwa hiyo kule TFF alikuwa anatafuta urahisi tu wa kwenda kusimamia mpira, lakini huku ni michezo yote.
Jioni ya leo.
Kwa hiyo kuwa rais wa TFF na kuwa kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo, vyeo vyake vikoje hapo?
Bosi ni mkurugenzi. Kwa sababu kimsingi michezo yote kwenye nchi ni mali ya serikali.
Okay.
So serikali ime delegate kwenye hivi vyama wasimamie maendeleo ya hii michezo kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo serikali ndiko ambako aliko Ali Mayai.
Yuko serikali.
Huyu ndio anatunga sera. Kwa hiyo atawaita watu wa TFF wakae chini, awaite watu wa boxing wakae chini, wa riadha, basketball na michezo yote. Halafu wamsikilize mmoja baada ya mwingine, washauriane namna ya kuboresha sera zetu ili yeye azipeleke sasa serikalini kwenda kuombea budget kupitia wizara na vitu vingine, kusimamia utekelezaji, kuhakikisha kwamba mambo yanaenda. Kwa hiyo huyu ni bosi mpya wa TFF ambaye amekuja.
Mimi wanawaambiaga watu kwamba unaweza ukahisi Mungu kakunyima ndizi, ukaililia ndizi, kumbe kakuandalia mkungu mzima. Kwa muda huo una namna yake ya kukupa majibu.
Kwa possibly Ali alikosa ndizi kwenye urais wa TFF, sasa amekutana na mkungu kwenye ukurugenzi wa maendeleo ya michezo.
Atakula na wauni wale waliomnyima.
Ali ni mmoja kati ya vijana waadilifu.
Capital E. Jioni ya leo.
Nay wa Mitego akiwa na Ali Kiba. Nikikuona Baba Yaga. Wimbo mwaonaje? Oh, Nay wa Mitego mwaonaje onaje nowadays?
Nina familia, mimi niache.
Kwa nini? Yani kwamba atakufanyaje?
Nina familia Dina, tuheshimiane. Wewe umeonaje mpaka niulize mimi?
Nataka tuongee wote.
Mtazamo wako sababu ni mwanamuziki wewe.
Wewe Usitoe kibanzi changu jichoni, toa chako.
Sio kwamba tunajaribu kugombana na mtu. We are trying kuweka
muziki umeacha Mpoki.
Ukishasema negative ya mtu Tunasema positive.
hatusemi negative. Tunachokiona.
Sisi tunasema ukweli.
Unaonaje?
Mimi naomba nimetoe kwenye hiyo.
Discussini nyinyi.
Uoga tu.
Sawa, naishi miaka 100 kama kunguru. Ndege mwoga.
Roman trend. Yaani trend yake ya kimuziki sasa hivi waionaje?
Kama wanigombanisha hivi. Mimi niseme hivi.
Sasa nyie vipi?
Umu sijauelewa sana wimbo. Mimi sijauelewa. Mimi binafsi sijauelewa.
Hujauelewa eh?
Anatembea na vijana wake na Noah yule.
Sijauelewa. Unajua yule tushamzoea, kuna vitu fulani hivi anavigusagusa, anachukua chukunua maeneo fulani alafu kama vile anatolea majibu.
Kwa hiyo umeelewaje huu wimbo?
Huu hapana, huyu sio Nay ambaye mimi nimemzoea. Mimi simtaki huyu Nay.
Sawa.
Sio yeye huyo eh?
Sio huyu Nay.
Na hii nadhani umesikia ukijana anakaa Sinza
Sio huyu.
na Bajalu Sinza Star.
Tuko ukanda wa Gaza Bajalo.
Ay, atakuja.
Oscar?
Sijauelewa huu wimbo. Halafu good thing Dina, unakumbuka tumekutana na Nay nadhani ni wiki iliyopita.
Juzi hapo. Last week, yes.
Yes, tumekutana naye usiku. Na nikamwambia, Nay, nimesikiliza wimbo wako wa Hasira umefanya na Hamadai. Ndio nyimbo ambayo last week wakati natoka nyumbani na kuja ofisini nikawa nasikiliza kwenye gari. Nilivyosikiliza nimekutana naye jioni na nikamwambia ibonge moja ya ngoma. Ninachoshangaa hii nyimbo mimi nimefikiri mpya. Nimekwenda kuangalia YouTube ina miezi mitatu.
Ina miezi mitatu.
So kuna kitu ufanye vizuri kwenye kupromote mziki wako, umeuacha watu wautafute.
Siku 90.
That's why mimi nafikiri ni mziki mpya, kumbe una miezi mitatu. Kwa hiyo niliyoielewa mimi ni Hasira na Hamadai, na nilimwambia mwenyewe.
Hii ni nikikuona na Alikiba hii. Okay basi tukae hapo. Nafikiri kijana ajitafakari. Kuna wakati alikuwa ana mziki wake fulani hivi ambao
Wa tofauti sana.
Kwa kuisema serikali unamuelewa.
alafu mtaa ulikuwa kama unaweuka.
Umeshamuelewa. Yaani akashajitengenezea level yake ya mziki wake.
Lakini mlipakimbia huko mli Dina, hebu tueleze.
Msijifanye hapa.
Tueleze kwa sababu Mpoki umekimbia, Roman umekimbia.
Mimi nimesema ukweli. Mimi nimekiri kwamba sijamuelewa.
Umerukaruka sana kama sio mtoto wa Sinza yani.
Kuna habari gani? Jioni ya leo.
Na wewe unasema una jambo lipi?
Kama Dina na Oscar sio?
Mimi nishamaliza kwenye nani.
Kuna habari gani?
Kwa ndio hiyo kuna habari gani tumemaliza hii.
Ndio hiyo tumemalizana nayo.
Ndio hiyo imeishia.
Hii tuiweke ya kesho hii.
Tumemalizana nayo.
Au yule nani yule dada nani? Basi sawa, basi sawa.
Mpoki vipi?
Wewe Dina mwanamke kwani upendi umbea kama wanawake wenzio?
Mimi huwa napenda mtu anyooke.
Okay.
Sipendi watu waliokata kona kona, napendaga mtu anyooshe mambo. Kama wewe ulishaamua kukatia kona huko chini ya meza, kaa huko.
Vingine vinyoki sasa. Lazima uzunguke zunguke.
Tulia huko.
Jioni ya leo. Washa data.
Yes, tunawasha data. Maisha yako hivi. Ukitaka baba yako afe ili urithi nyumba, baba yako naye anataka wewe ufe ili apangishe chumba chako.
Ne?
Hayo ndo maisha yalivyo. Wote tunaviziana. Inaitwa win-win situation. Sasa hapa ninachoongea leo hakuna kikubwa zaidi ya mzungu amekuja. Mzungu yupo Tanzania.
Mama mzungu
Sara. Unashamsahau Sara?
Sara, huyo mwingine mimi sikusema wazungu, mimi akili yangu inaenda mbali.
Sawa.
Sasa tushamalizana naye Mpoki.
Sara amekuja. Sara yule alikupoa Konde Boy.
Ndio, tushamalizana naye lakini.
Amekuja. Na ujio wake inasemekana amefuata baadhi ya vitu. Aliacha vitu vyake hapa. Ameacha lebo ya kurekodi ile music production, ameacha password za YouTube, ameacha magari ambayo jamaa kayachukua kayaandika. Sasa kilichomuuma zaidi inasemekana kwa nini hizi gari ziandikwe jina la mwanamke mwingine wakati ni zake. Lakini pia amekuja kurudisha ile nyumba aliyompangishia Dogo. Rajabu alipangishiwa nyumba. Kaja lakini kafikia Zanzibar. Kaenda kuweka sawa mambo na wazungu wenzie. Inasemekana kama ulivyoona wale marais wapandishwa kwenye basi, ndio wana wanasheria wamepandisha kwenye nini? Kwenye hilo basi. Kaja na wanasheria 10. Wanasheria 10 kwa sababu ya hiyo issue.
Anadai vyake.
Anadai vyake. Na inasemekana kuna vitu vingi vyake.
Sasa vyake vipi pale kati walishamalizana?
Kuna gari ile kibanda wazi ile cha kufunuka.
Ndio.
Kuna hizi mbili zimeandikwa kaka 1 and 2
Hizi range hizi 1 and 2.
Hizi si mpya jamani, juzi tu zimenunuliwa, za keki vipi?
zake. Hela ya sala ilitumika. Lakini pia kuna vitu vingine, kwa mfano kama ile unaijua nini ile?
For everybody.
Ile
Ile alipewa na Sara, naye Sara akaja kuichukua sauti yake.
na ile yao yao.
Okay.
Yao nayo ya Sara akaichukua.
Sasa itakuwa imebaki na nini?
Yeye kabaki na kunchinda kukajala. Kugeuka kushoto ni kwa Paula.
Jioni ya leo.
Jana tulimaliza neno langu hapa nikawaambia nitaliendelezea leo. Jana nilitoa tu hint kwamba katika haya maisha lazima ujue kusoma majira na nyakati ya watu tulionao.
Ndio.
Kuna muda wataweza kuwa sawa katika majira yako Kuwa na wewe.
Ndio.
Na kuna wakati na wao wana majira yao hawawezi kuwa na wewe katika namna fulani lakini wanaweza kuwa kwa namna nyingine nyingine za kitofauti.
kabisa,
Wakati nasema haya nitakusimulia story fulani. Mimi na mtu wangu wa karibu, kuna wakati ule corona imeshika kweli kweli, aliumwa sana. Na wakati ule anaumwa, mimi nilikuwa niko na bize bize fulani hivi, alafu unajua tulikuwa tunaambiwa mtu aliyelazwa usiende nini, alikuwa amelazwa ile ya kuwekewa
Amejiisolate. Oxygen. Mwanaume mwanamke?
Mwanamke.
Okay.
Kwa tukawa tunaongea na family, wananieleza kila kitu nini kinaendelea nini nini. So nilikuwa niko in touch na Kimawasiliano, Na ninafanya contribution zangu za kuweza kusaidia yeye kupona Yes, ndugu zake.
Lakini kimawasiliano. Yes. na ndugu. Yes.
Lakini kuna watu wanajua sisi tupo karibu, wenyewe wakawa wanaenda hawajali kwamba yule ni wakati ambao
hawataki kumuona.
Wakifika kule, vipi fulani kaja? Hajaja kukuona. Si shoga yako. Si yani wakaanza ule udambu udambu wa maneno.
Ndio uone sasa maisha sasa.
Sasa alivyokuja kupata nafuu akawaambia, sikizeni, hajaweza kuja lakini yeye ndo kalipa, ameclear bili ya hospitali. Kwa hiyo yule ni mtu wangu ambaye tulikuwa tupo karibu kuliko hata wewe ambaye unakuja kuniona.
Kuliko maneno.
Unakuja kuniona hujabeba chungwa, hujabeba juisi, Umeleta maneno.
hata tango. Hujapelekea hata tango mgonjwa.
Yes, kwa hiyo tuangalie nyakati.
Jioni ya leo.